Wa harusi wanakuambia usiseme harusi, hii ni wedding.
Wedding.
Kwa hiyo mimi na expect kwenda kuenjoy wedding ya mwaka.
Okay. That's good. Haya, tukirudi kwenye upande wa Nandy pamoja na Billnass wenyewe.
Kwa Nandy na Billnass kwanza nawatakia maisha mema, marefu lakini yenye baraka na upendo, wapendane hasa, na nawaombea wawe mfano mzuri, kwa sababu wengi wanachukulia wasanii kwamba hatuwezi kuishi katika ndoa, kudumu katika ndoa, na wao bado ni vijana sana. Kwa hiyo naomba wakawe mfano bora, waonyeshe jamii kwamba hata wasanii wanaweza pia wakaishi katika ndoa na wakadumu. Lakini pia kwa a mother to be Nandy, namwombea kwa akawe mzazi mzuri pia.
Yeah, Nandy. Ndio.
Another step, wasanii wanachukuliwa kwamba sio wazazi wazuri. Kwa hiyo ningependa yeye akawe mfano mzuri, akawe mzazi mzuri kwa watoto wake. Najua ndio hivyo anategemea. Basi Mwenyezi Mungu akamjalie watoto wenye afya, lakini pia akawalee katika maadili mema ya kumjua Mungu, lakini pia wawe na heshima kwa wakubwa na wadogo, na asiache sana kuiombea familia yake. Unajua unaweza kuwa mzazi mzuri, lakini dunia ina mambo mengi, watoto wakatoka huko wakapatwa na mambo tofauti, ikawa shida. Kwa hiyo asiache kabisa kuiombea familia yake, watoto wake, mume wake, maana kuna watu wengine sasa hivi vimacho vimewatoka. Wanataka kusema ha, huyu William ana nini mpaka Nandy kafika, subiri tumuonyeshe, tumnyooshe. Kwa hiyo wanaweza tu wakafanya vitu tu vya kutaka kuharibia ndoa yao. Kwa hiyo aweze kumtanguliza Mungu mbele kwa kila kitu. All in all, nawapenda, ni vijana umewaona kabisa toka wanaanza hivi mpaka wamepitia mambo yao mengi wanayajua wenyewe, lakini mpaka hapo walipofika leo tuna celebrate mapenzi yao. Mimi nawapa kudos na nawatakia kila la heri.
We. Kamaliza kila kitu Monalisa hapa jamani. Shukrani sana.
Asante sana.
Yeah. Kwa upande wako ulikuwa una expect hiki ambacho